Lakini kuna kitu kimoja tunataka kuintroduce kwa kipekee kabisa na itakuwa ndio mara ya kwanza. Tuna changamoto moja. Kila shabiki, kila kikundi, kila tawi linacheza nyimbo yake, linaimba nyimbo yake. This time around tunataka tuwe na nyimbo moja ambayo nyimbo hiyo itaimbwa na mashabiki wote wa Simba kwa wakati mmoja. Ni nyimbo ambayo imeanzishwa na watu wachache, lakini binafsi nimeipenda na nikasema kwamba hii inaweza ikawa ni nyimbo ya Simba. Tukaiimba wote kwa pamoja na wapinzani wetu wakachanganyikiwa kwa ukubwa wa hiyo nyimbo. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba kwamba tuache matawi pembeni, tuweke sijui nani katoka wapi na nyimbo yake pembeni. This time around tutaimba nyimbo moja kwa pamoja. Na nyimbo hizi zimegawanyika katika makundi mawili. Nyimbo ya kwanza itakuwa ni ya kujenga hamasa. Niwaambie kidogo ama tuendelee kwanza? Kwa hiyo nyimbo hii zimegawanyika katika sehemu mbili. Ziko nyimbo mbili. Nyimbo ya kwanza inasema nasikia kelele huko wanalia, nasikia, afu uwanja mzima sasa unaitikia, nasikia kelele huko wanalia, alafu mnyama anafanya yake. Hapo tayari RS Barkane ashapotea kama mbili hivi, mambo ashakuwa magumu kwa upande wao. Mnyama anafanya yake, uwanja mzima tunaimba namna hiyo mwanzo mpaka mwisho. Alafu dakika za mwishoni mwishoni ashapotea la tatu, sasa hawaelewi, joto kali, wamepagawa, ndo tunawaambia sasa hawaamini macho yao, hawaamini hao sasa mashabiki wa RS Barkane, wa Isaac Mimosa ambao watakuwepo uwanjani siku hiyo, ndo tunawaambia namna hiyo, hawaamini macho yao. Yani itakuwa tamu sana. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba, ni nyimbo nyepesi ambayo kila mtu anaweza kaiimba, inashikika kwa urahisi, na nyimbo ya kuimba timu nzima ama uwanja mzima huwa haiwi ndefu sana kama nyimbo za kwenye Bongo Flava, inakuwa ni fupi, inakuwa na maneno ya hamasa. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba kwamba this time around tunaingia namna hiyo.